Lost their loved ones in the tragic traffic accident at Migaa in Kauru have begun arriving in Nakuru to identify and collect the remains of the victims. Now, the crash claimed 36 lives at 3 a.m. yesterday, and being so far away from the point of departure of the public service bus, the process is progressing rather slowly as some relatives have to come from as far as Kisumu and Siaya.
Na vile alitoka nyumbani, mimi nilijaribu kupiga simu saa ya jioni usikie kama yeye kisha ingia, na simu ni mteja. Mimi najaribu mpaka saa 3 ya usiku, pana sikia pale iko. Haya, kesho asubuhi tena mimi kuamuka naanza simu mpaka jioni bado hajasikia. Ndio mimi kaandika message kwa simu, kutuma message kwa simu yake hiyo. Ndio msichana ingine alipigia mimi simu, hiyo mtu natumia message hayuko, amekufa.
Jaribu kumpigia simu na hakupatikana.
But walipeana for how long?
Sasa ndio mtoto wa shemeji yangu ndiye akaona majina, ndiye akanipigia simu akaniuliza Boniface Uriato alisafiri, na nikamwambia ndio.
Ndio nauliza Dan. Waliban for how long?
Akasema ningoje ni confirm, ndiye akanielezea saa 8, nika confirm akanielezea saa 8.
Tuna huzuni, na huzuni wetu sio huzuni yetu peke yetu sisi wamekuja, ni huzuni wa Machakos Diocese, na tena ni huzuni wa kanisa ya St. Joseph Legion Maria Athi River, na tena ni huzuni kwa familia ya kasisi, na tena ni huzuni kwa Kenya mzima.